Hofu ni sauti,
Fear is a voice.
ni kitu kinachoonekana
It's something that is seen
kwa macho ya moyoni.
by the eyes of the heart.
Na ujasiri, imani ni kitu kinachoonekana.
And boldness, faith, is something that is seen.
Swali ni hili.
The question is this.
Wangapi wanajua Petro alizama kwenye maji?
How many knows that Peter sank on water?
Alizama mpaka Yesu akamwokoa. Wangapi wanajua hilo?
Even Jesus helped him. How many knows that?
Hamjawahi kusikia? Kama Petro akasema Yesu niokoe.
You haven't ever heard?
Wangapi wanajua hilo?
Peter said, Jesus help me.
Okay. Wangapi wanajua Petro alirogwa akazama kwenye maji?
How many knows that Peter was wished and he sank on water?
Kulikuwa na Kalimanzira pale pembeni, akatupa uchawi, Petro akazama kwenye maji.
There was a witch doctor and he sent witchcraft and Peter sank.
Wangapi wanajua hilo?
How many knows that?
Okay. Wangapi wanajua pale Petro alipokanyaga, alikanyaga eneo baya, ndio maana alizama?
How many knows that where he stepped, that place was not good, that's why he sank.
Wangapi wanajua hilo?
How many knows that?
Hallelujah.
Wangapi wanajua pale alipokanyaga shetani alikuwepo, alikuwa na nguvu kuliko Yesu hapo?
How many knows where he stepped, the devil was there and he was strong more than Jesus?
Wangapi wanajua hilo?
How many knows that?
Ndio maana Petro akazama.
That's why Peter, because the one who told him to come is Jesus.
Maana aliyemwambia njoo ni Yesu, aliyemwambia tembea ni Yesu, ambaye yeye mwenyewe anatembea juu ya maji.
The one who told him to walk was Jesus. Even himself, he was walking on water.
Yes.
Maji ambayo wengine wanalia tunaangamia, Yesu anatembea kama hakuna upepo.
Water that others are crying that you are perishing. Jesus was walking like there
Yes.
Nataka nikufundishe, utapita maeneo ambayo wengine wanasema hapa haiwezekani,
was no wind. I want to teach you. You walk in the areas that others
Amen.
hapa ni pagumu, utapita.
will say this is impossible.
Amen.
Here is very hard.
Yes.
You pass.
Tena, utapita bila nguvu, bila kutumia nguvu, kirahisi kabisa.
And again, you pass without even using a lot of power. Very easily.
Tatizo lako ulilonalo litaisha leo kirahisi sana.
The problem that you have, it will be finished today easily.
Wangapi wanaamini?
How many believe?
Peter
Petro,
alikuwa anatembea juu ya maji,
Yes.
he was walking on water.
anamkaribia Yesu, na amefaulu kabisa mtihani,
He was close by Jesus.
Yes.
And he passed the exam.
na ameshatembea juu ya maji, anamkaribia Yesu amshike.
And he walked on water. He was near Jesus to hold
Yes.
Nini kilitokea?
him. What happened?
Soma kwa makini hapo.
Mathayo 14 kuanzia mstari wa 20.
Matthew 14, verse 20.
Aha.
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli.
Walipomwona ambaye juu ya bahari wakafadhaika, wakasema hiki ni kimvuli.
Wakapiga yowe kwa hofu.
Hebu sema, wakapiga yowe kwa hofu, wakasema ni nini?
Ni kivuli.
Ni mzimu,
Yes.
ni mzuka.
Yes.
Ghost.
Hello.
Amen.
Alafu akafanyaje? Endelea.
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Akawaambia jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Petro akamjibu.
Mwambie jirani yako jipe moyo, ni Yesu, usiogope.
Tell your neighbor, encourage yourself.
Yes.
It's Jesus, do not fear.
Mwambie mwingine ujipe moyo, Yesu yuko hapa,
Tell other person, encourage yourself. Jesus is here.
Yes.
usiogope.
Don't fear.
Yes.
Kansa usiogope,
Amen.
Do not fear cancer.
HIV usiogope,
Do not fear HIV.
Amen.
ugonjwa wote usiogope,
Any disease, not fear it.
Amen.
mikono ya giza usiogope,
All things of darkness, not fear
Amen.
madeni usiogope.
them. Do not fear death.
Amen.
Unachokiogopa leo, unachokiogopa leo, ukishamwamini Yesu, ukishamwamini Yesu kinatakiwa kikuogope.
What you fear today, what you fear today, when you believe Jesus, when you believe Jesus, it has to fear you.
Yes.
Soma.
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Akamjibu akasema, Bwana, kama ni wewe, na mimi nataka nitembee kama wewe, nishinde kama wewe,
Akasema, yes.
niwe na afya kama wewe,
To have health like you.
Amen.
niogopwe na mauti kama wewe.
Amen.
To be feared by death like you.
Ndio tafsiri ya hilo neno.
That is the meaning of that word.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Nisihangaike kichwani kuhusu maisha kama wewe usivyohangaika.
Not to bother in my head like you, Jesus.
Amen. Yes.
Nisiwe na pressure ya maisha kama wewe usivyo na pressure.
Not to have pressure of life like you, how you don't have pressure.
Yes.
Hello.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Bahari nitii kama wewe.
Yes.
Ocean to obey me like you.
Niwe na kila kitu popote kama wewe.
To have everything, anywhere, like you.
Yes.
Ndio maana yake.
That is the meaning.
Na kuna wengi wanatumia imani au wanakuwa na hatua ya ushindi, lakini wakifika njiani wanateteleka.
And a lot of people are using faith, or they have a step of victory. But when they reach the way, they shake.
Sema amen.
Yeah.
Say amen.
Ndio Biblia inasema ni wale ambao neno la Mungu wanalisikia,
That's what the Bible says. There are those who, the word of God, they hear.
Yes.
alafu akilisikia
And when they hear,
Yes.
hawaoteshi, Maana kuna mwamba kwenye mioyo yao.
They are not yielding because there is a stone in their heart.
Kwa jua linapokuja linazichoma zile mbegu,
When sun comes, it scorches the
Yes.
hazitoi mazao, linaungua.
seeds. They don't bring yield.
Akasema ni wale wanaosikia neno kwa
Yes.
Those who are listening to the word, rejoicing, receiving it,
furaha wanalipokea, lakini halina mizizi.
Yes.
but it doesn't have roots.
Yanapokuja majaribu kwa ajili ya lile neno,
When temptation comes concerning that word, they lack
hukosa nguvu.
Yes.
strength.
Mungu amenituma nikufundishe.
Amen.
God have sent me to teach you.
Na leo kabla hujatoka kwenye kiti hicho ulichokaa,
Today, before you leave the chair that you are sitting, you'll be more
utakuwa zaidi ya washindi.
Amen.
than conquerors.
Nasema utakuwa zaidi ya washindi.
I'm saying you'll be more than
Amen.
Huo ugonjwa unaushinda kwa sababu Yesu amekushindia.
conquerors. That disease you overcome it because Jesus has already won for you.
Naona mwingine anawaza hivi, nitaishije?
Others came thinking, how will I live?
Maisha yatakuwaje?
How will life be?
Leo nataka nigeuze maisha, yaanze kuwaza hivi, huyu nimfanyie kitu gani?
Today I want to change it. I would like to start to think, what should I do to this one?
Kesho ataishije?
How will he live tomorrow?
Sio wewe,
Not you.
mimi na maisha, mimi ni mkuu kuliko maisha.
Me and life. I am great more than life.
Hamjanielewa?
You did not understand.
Yes.
Ukijua hii siri na kufundisha, wewe ni mkuu kuliko maisha.
If you know this secret I'm teaching you, you are great more than life.
Sema amen.
Say amen.
Wewe ni wa thamani kuliko maisha.
You are valuable more than life.
Wewe una nguvu kuliko maisha.
You are strong more than life.
Soma.
Akasema njoo.
Njoo.
Petro akashuka chomboni.
Petro akashuka chomboni. Njoo brother, njoo. Okay, njoo. Akashuka chomboni.
Akashuka chomboni.
Alafu
Akaenda kwa miguu juu ya maji.
anamfuata Yesu. Njoo taratibu. Juu ya nini?
Juu ya maji.
Anatembea, amefaulu.
Yes.
Mpigie makofi Petro.
Clap for Peter.
Yeah.
Kuna mambo bila Petro kuwa kimbelembele tusingejifunza.
There are things if Peter was not, he
Sema amen. Akafaulu
Yes.
passed when he came close to Jesus.
alipomkaribia Yesu. Soma.
Akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Lakini alipoona upepo.
Lakini alipogeuka akauona nini?
Upepo.
Wote sema alipouona. Aliona kwa macho haya na akaona kwa macho ya moyoni.
Yes.
He saw with the physical eyes and the eyes of the heart.
Nini kilitokea?
Alipoona upepo akaogopa.
Aha. Akaogopa.
Akaanza kuzama.
Rudia tena.
Alipoona upepo, lakini alipoona upepo,
Lakini usiache. Lakini maana yake huyu mtu ushindi anao.
It means this person has victory.
Ushindi anao.
Has victory.
Hakuna aliyemloga.
No one wished him.
Hakuna shetani mwenye nguvu hapo.
There is no devil that has power.
Hakuna pepo lenye nguvu hapo.
No demon with power.
Hakuna mapenzi ya Mungu kwamba ni mapenzi ya Mungu azame hapo.
There's not the will of God for him to be there.
Ni yeye ameamua kuzama kwa sababu amekosea kanuni na amejiloga kwa macho yake.
It's him who decided to sink because he wronged and he wished himself by his own eyes.
Hello?
Amen.
Hello.
Mwambie yako acha kujiloga na macho yako.
Tell your neighbor, stop wishing yourself by your eyes.
Anza kujiokoa kwa macho yako.
Stop rescuing yourself by your own eyes.
God bless you.